Kuna msemo maarufu sana ambao unasema ukiona kobe ameinama ujue anatunga sheria. Huu msemo unaweza ukawahusu wale wote ambao kimuonekano wanaonekana ni wapole, lakini akilini mwao kuna kitu cha ziada ambacho wanakiwaza. Leo hii Hansi David HD na kuletea story inayohusu Alikiba pamoja na mke wa Alikiba. Hii ni Hot Chamber TV, lakini cha muhimu zaidi ni wewe kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata story pamoja na habari za ukweli kabisa. Of course kuna mambo mbalimbali sana ambayo yametokea kuhusiana na familia ya Alikiba. Mengi sana yamepata kuongelewa, lakini kwa bahati nzuri sana Alikiba sio mtu ambaye anafanya mambo yake public. Ni mtu mkimya kimya sana, na vile vile ndivyo alivyo mke wa Alikiba ambaye anafahamika kwa jina la Bi Amina. Pia na yeye ni mkimya mkimya sana. Mke wa Alikiba mpaka sasa hivi hana akaunti ya Instagram. Of course kuna akaunti mbalimbali ambazo zimejiunga kwa kutumia jina la mke wa Alikiba, Amina Karif Kiba, lakini kiukweli kabisa mpaka sasa hivi mke wa Alikiba hana akaunti ya Instagram. Ni jambo la kushangaa sana, kwani wake wa wasanii wengi sana, mfano mke wa Harmonize Sara ana akaunti kubwa ya Instagram, mke wa Rayvanny ana akaunti kubwa ya Instagram, wapenzi wote wa zamani wa Diamond Platnumz wana akaunti kubwa za Instagram, lakini cha kushangaza zaidi mke wa Alikiba hana akaunti ya Instagram. Kuna akaunti tu ambazo zinatumia jina lake, lakini yeye kama yeye hana akaunti hiyo. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, ni Alikiba ambaye anamfanya mke wake asiwe na hizo account au ni maamuzi tu ya mke wake kwamba okay, sasa hivi sihitaji akaunti yoyote? Ni maswali mengi ambayo yanaumiza akili nyingi sana za watu kuhusiana na hiyo issue nzima. Leo hii tuna story ambayo kwa namna moja au nyingine ni story tamu sana na inasisimua na kushtua pia kuhusiana na mke wa Alikiba, na wanasema kwamba umzaniae kumbe sie. Na leo unaweza ukaamini kwamba je, tatizo lipo kwa Alikiba au kwa mke wa Alikiba? Mke wa Alikiba alifanya siri pamoja na Alikiba alifanya siri kwamba yeye ni mjamzito. Kuna picha za mwaka jana ambazo zilisambaa sana Instagram, na Alikiba alikataa kwamba mke wake hana ujauzito, na alisema ile ni nguo tu ambayo ilifanya aonekane ni mjamzito. Lakini mwaka 2019 mke huyo wa Alikiba kwa bahati nzuri kabisa akajifungua mtoto wa kiume, na watu wengi hawakutarajia kama ni kweli alikuwa mjamzito, lakini ndio hivyo, tumeona kabisa mke wa Alikiba amepata kujifungua mtoto wa kiume, na baada ya mwezi mmoja Alikiba moja kwa moja kupitia Instagram akamposti mtoto wake na kusema huyu ndiye mtoto wangu mimi pamoja na Bi Amina. Hiyo ilikuwa kama sikoseni mwezi wa 6 hivi, wa 7 au wa 8. Lakini kadri ambavyo siku zilivyozidi kwenda na siku zinazidi kwenda, Alikiba pamoja na mke wake hatujapata kusikia sana story kuhusu wao, lakini kuna story ambayo ilipata kuzuka sana kwamba mke wa Alikiba na Alikiba hawapo tena, yani wameisha achana. Ni story ambayo watu wengi walisema kwamba ni uzushi, hakuna ukweli kuhusiana na hiyo story, lakini tukazidi kusubiri kuona je, tamati yao au tamati ya hiyo story itakuwa ni nini. Kuna story ambayo tumeipata siku ya leo na kwa namna moja ina ukweli kiasi fulani, kwani hata video pia zipo na uthibitisho upo kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimetokea baina ya mke wa Alikiba pamoja na Alikiba. Kuna video moja ambayo imepostiwa kwenye peji mbalimbali za udaku siku ya leo ikionyesha Alikiba anacheza na mwanamke mwingine kwenye sehemu kama ilikuwa ni party hivi kama sikosei. Sasa chini ya hiyo video kuna story ndefu sana ambayo leo ndo nimekuletea kuhusiana na hiyo video nzima, na kulikuwa kuna nini na mke wa Alikiba yuko wapi na nini haswa kimetokea. Ili upate hiyo story, kaa na mimi na nikusomee mwanzo mpaka mwisho. Na story yenyewe ni kama ifuatavyo. Siku ya juzi kulikuwa kuna sherehe ya birthday ya mtoto wa Abdu Kiba ambaye anafahamika kwa jina la Natalia Kiba, lakini sherehe hiyo ilifanyika nyumbani kwa mke wa Alikiba mwenyewe Bi Amina. Hivyo basi ndugu pamoja na jamaa mbalimbali walikusanyika sehemu hiyo kwa ajili ya kusherehekea siku hiyo ya birthday. Lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakuwepo na hawakuonekana kwenye hiyo video.
na inasemekana hawakuonekana kabisa kwenye hiyo sherehe. Na watu hao ni mke wa Abdukiba pamoja na mke wa Alikiba, hawakuwepo kabisa katika hilo eneo la sherehe. Na cha kushangaza zaidi ni nyumba ambayo Alikiba anaishi, lakini mke wake hakuwepo kwenye hiyo sherehe. Basi watu wengi sana wanahisi kwamba huenda mke wa Alikiba ameachana na Alikiba kwa namna hiyo. Na hiyo siku inasemekana Alikiba alipata kualika wanawake wake wa zamani au wake zake wa zamani kwenye hiyo sherehe, na Abdukiba pia alipata kualika watu mbalimbali. Kwenye hii video ambayo unaiona hapo ina play, inamuonesha Alikiba anacheza na mwanamke mwingine ambaye kiukweli hatumfahamu ni nani, lakini mtu ambaye alishuhudia katika hiyo sherehe anasema kwamba ilikuwa ni fulu mikumbatiano, yani Alikiba pamoja na Abdukiba na watu mbalimbali waliohudhuria katika hiyo sherehe walikuwa na kumbatiana, si mchezo, kama Alikiba sio mume wa mtu. Ni mambo mengi yamepata kuongelewa, lakini hii story haijaishia hapa. Pia kuna shabiki ambaye alipata kuhudhuria mwenyewe kabisa katika hiyo sherehe na amepata kusema maneno yafuatayo. Okay, na moja kwa moja katika hiyo sherehe ambayo walihudhuria watu mbalimbali, kuna shabiki mmoja ambaye alipata kuhudhuria katika hiyo sherehe, na huyo shabiki ndiye ambaye kwa bahati nzuri au mbaya alipata kutoboa siri kwa kile kitu ambacho alipata kukiona katika hiyo sherehe. Alisambaza ujumbe katika page mbalimbali za Instagram na kuandika maneno yafuatayo. Alisema, mambo vipi? Ndoa ya Alikiba na Abdukiba hazipo. Mama Alikiba alitupeleka tukakate keki kule walipokuwa wanaishi wakina Ali na wake zao. Of course walikuwepo na wanawake waliozaa nao, tulitokea Kariakoo. Of course wanaficha mengi, Mama Kiba ndio mwenye kushabikia kwa kuvunja ndoa za wanaye. Hayo ni maneno ya shabiki ambaye alipata kuhudhuria katika hiyo sherehe, lakini kiukweli kabisa tunajua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kiki na ishu kama hizo, lakini hichi ni kitu ambacho kimesambaa sana kupitia Instagram siku ya leo, na wanahisi kwamba huenda huyu dada anachoongea ni kweli, kwamba alihudhuria kwenye sherehe hiyo na kukuta mambo si mambo. Mke wa Alikiba Bi Amina, yani Alikiba pamoja na Abdukiba walipata kufunga ndoa siku moja, walipata kufanya harusi siku moja, na inasemekana wote tayari wameachana na wake zao. Ni kitu ambacho kinashangaza sana watu wengi na kujiuliza kwamba ni kweli hata picha ya pamoja ya Alikiba pamoja na mke wake hatujapata kuiona siku nyingi sana, kwani hata kama Alikiba ni mtu wa siri sana, kitu ambacho tunakiona ni Alikiba kumposti mtoto wake tu, lakini hatujawahi kuona tena Alikiba kimposti mke wake na ishi kama hizo. Ni sawa kabisa kuishi maisha ya siri, lakini kuna sometimes wapenzi zetu wanahitaji tuwaposti kwenye Instagram, kwenye WhatsApp status, ili na wenyewe wahisi faraja kidogo. Lakini inawezekana mke wa Alikiba yupo tofauti, lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba Alikiba na mke wake wameachana, na pia Abdukiba na mke wake ndo kama vile hawapo tena. Hizi story hazina ukweli sana wala hazina uthibitisho sana, lakini ni kitu ambacho kinaongelewa sana, na of course Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo. Mimi ni Hansi David HD. Kwa chini hapo utachia comment na kuandika kile chochote ambacho unahisi. Je, unahisi kwamba kuna ukweli kwamba Alikiba na mke wake wameachana? Na hata kama hakuna ukweli, basi kuna hiyo video ambayo nimeplay hapo kwenye screen. Je, inakuwaje kuwaje Alikiba kucheza na mwanamke mwingine ambaye si mke wake kiasi hicho? Na kama mke wa Alikiba alikuwepo humo ndani, mbona hatujamuona kabisa kwenye hiyo video? Asante sana kwa yoyote yule ambaye nimepata muuzi, basi naomba uwezo kanisamehe. Duniani ni kusameheana ise. Na kushukuru sana, tuendelee kupendana, tuendelee kutazama Hot Chamber TV. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.